Wetu ni mkuu sana. Mungu wetu anatuwazia mema, pia anatupenda. Ni Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Tumepewa kichwa cha somo kinachosema kukumbuka matendo makuu ya Mungu. Neno tutakalosimamia katika somo hili linatoka katika Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 37. Tunapita katika mambo mengi. Neno hili la kukumbuka matendo makuu ya Mungu tunakumbuka wakati gani? Tunakumbuka wakati ule tunapopita kwenye kipindi kigumu. Yamkini uko kwenye kipindi kigumu sana, unawaza, unafika mahali unaona hata Mungu kama anashindwa kufanya, lakini unatakiwa ukumbuke matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda huko nyuma kabla ya hili linalokusumbua sasa hivi. Yatakupa ushindi, yatakupa nguvu ya kusimama tena na kukabiliana lile ambalo lipo kwa wakati huo. Daudi akasema hivi, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Alikuwa anakumbuka kile kitu Bwana alikifanya kule mwanzo, akasema hata kama una mabavu, hata kama una umri mkubwa kuliko mimi, hata kama mimi ni mdogo sana, kwa sababu umelitukana jina la Bwana Mungu wa majeshi, mimi nitapambana na wewe na nitakushinda kama nilivyowashinda dubu kule machungani. Simama vizuri kwa imani, muombe Mungu, utashinda. Karibu tena kusoma kile kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 19. Ukikumbuka matendo ya Mungu, mwambie Mungu, wewe uliwahi kufanya hivi, wewe uliwahi kufanya hivi, siku ile ulinitoa hivi pale nilipokuwa nimetindikiwa, lakini hili ni dogo kuliko lile. Mungu simama, nisaidie, nisaidie kusimama kwa imani, kwa nguvu, ili niweze kusonga mbele. Simama imara na Mungu. Kumbuka sana kusimamia shuhuda. Kumbuka sana shuhuda unapopita kwenye majaribu. Mungu atasimama na wewe kwa nguvu, nawe utashinda kwa nguvu kabisa, utamtukuza Bwana. Basi tutasoma neno lingine Kutoka 14 mstari wa 26. Tuwe na muda wa kuomba, tuwe na muda wa kusimama mbele za Mungu, tukumbuke matendo makuu ya Mungu kupitia neno lake, vile amewahi kufanya kwa watu, vile anafanya katika maisha yetu. Mungu atasimama. Mungu anapenda mtu mwaminifu. Ukitaka kumwona Mungu, fanya kila kitu cha tofauti. Kuanzia leo, fanya kile ambacho hujawahi kufanya kwa ajili ya Mungu, lakini ni kizuri, sio kibaya. Mungu hapendi kuona mtu anakaa pale pale amedumaa kiroho, anabakiwa na historia kusema hivi, tulikuwa tumeokoka, tuliookoka ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, Mungu anakuelewa hivyo hivyo ulivyo, na changamoto yako anaiona, atakutokeza kwa nguvu na utashuhudia kwa nguvu yale matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kwako. Bwana Yesu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Simama ukakumbuke matendo makuu ya Mungu, tenga muda ukamuombe Mungu katika mambo yako yote. Utaona yale mambo yakishuka na kuwa madogo, na Mungu akiinuliwa, na wewe mwenyewe utafurahi, utamtukuza Mungu kwa matendo yake makuu. Bwana Yesu awabariki sana. Mungu alibariki neno lake. Amen.